Katika habari ya kusikitisha ni kwamba watu wanane wamejitoa uhai katika eneo la Nanyuki, kaunti ya Laikipia katika muda wa wiki moja iliyopita. Watu watatu yasemekana walijitoa uhai siku moja. Miongoni mwa watu hao ni afisa wa jeshi la KDF aliyeuawa ama aliyejiua katika mtaa wa Thingithu. Visa hivi, mtazamaji, vimewashangaza sana wakazi wa eneo hilo.
Kwenye mtindo ambao umekuwa wa kuhofisha huko Nanyuki, kaunti ya Laikipia, maafisa wa utawala katika sehemu hiyo walifichua kwamba mtu mmoja hujitoa uhai kila siku mjini Nanyuki. Hali hiyo imezua taharuki miongoni mwa wakazi wa mji wa Nanyuki.
Katika kipindi cha wiki moja kukiwa na watu ambaye watu saba wamejinyonga katika kijiji moja, ni shida inakuwa kubwa sana. Na sasa huyu ambaye tumeweza kumchukua kwa saa hii, tumeweza kupekua kwa mifuko yake na tumepata karatasi na tumeona jina lake, na ndio bado tutaliweka likiwa siri mpaka tuweze kupata familia yake.
Mwathiriwa wa hivi punde ni mwanaume aliyejitoa uhai kwa kujinyonga. Afisa huyo wa vikosi vya ulinzi alijiua katika mtaa wa Thingithu, ilhali mwanamke alijitoa uhai katika kijiji cha Mwereri alipokunywa sumu. Siku ya Jumapili, afisa wa utabibu katika hospitali ya Nanyuki ya kutoa mafunzo ya matibabu maalum alijinyonga.
Katika ofisi zetu za chief, immediately mimi na assistant chiefs wangu tutaanza counseling sessions ambayo tutakuwa mtu ambaye ataingia kwa ofisi kutaka huduma, kwanza tunajaribu kuongea na yeye na tuweze kutathmini yale mambo ambaye yanakumba watu katika area yetu.
Chifu wa eneo hilo Duncan Wachira anasema ofisi yake inazindua kituo cha kutoa ushauri nasaha ili kusaidia kukomesha mtindo huo.
Sasa sisi ambaye tuko uhai na tumebaki, kila mtu ajaribu kuongea na mwenzake. Ile shida ambaye ungekuwa unapitia katika maisha yako, jaribu kuongea na mwenzako, sababu committing suicide is not the solution.
Nchi hii imekuwa ikikabiliana na ongezeko la visa vya watu kujitoa uhai, hali inayobainisha kuongezeka kwa visa vya matatizo ya kiakili.